Mimi kwa majina naitwa Eunice Wakofula Namachanja. Nikisema Namachanja, wamama wenzangu kutoka Bungoma watanifahamu vizuri sana. Namachanja ni yule ambaye alikuwa kiongozi wakati mmoja katika jimbo hili, lakini sasa ni marehemu, ambaye alikuwa balozi wa Brazil kutoka hapa Sikata. Mimi ndiye mkewe. Kwa hivyo niko nyumbani na ninashukuru kwa daktari kutualika kama Ministry of Education tuje tujumuike na kina mama hapa. Asante sana Daktari Lusweti. Kwa hivyo leo nimejifunza mambo mengi sana. Wamama hawa ni wamama ambao wana miujiza, wanaweza kugeuza wingu ambalo liko karibu kunyesha, jua ikatoka. Wanaweza kutoa umaskini katika jimbo hili kwa hatua ambazo wanafanya na mipangilio ambayo wameweka mahususi katika majimbo yao mbalimbali. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru kwa mambo haya yote ambayo mmefanya na kwa kuwa mmekuja kwa wingi sana. Kwanza mmekuja mkiwa smart, mtu angefikiria ni malaika wanatembea katika Mabanga. Na nataka kuwashukuru sana. Shukrani zangu za dhati pia ziwaendee viongozi ambao wameandaa hafla hii. Wameiandaa kwa njia iliyo nzuri, kwamba tumeona maono yao yakifika mahali ambapo tunasema wameleta kina mama kutoka kaunti hizi zote na tumefurahia uongozi huo. Ningependa kusema kwamba waendelee vile ambavyo wameendelea. Niko hapa kumwakilisha PS wa State Department ya Higher Education, Daktari Beatrice Inyangala, ambaye kufikia jana saa 10 angekuja katika mkutano huu, lakini kwa sababu ya mambo ambayo hangeweza kuyaepuka akasema, Eunice, nenda ukawakilishe hawa kina mama. Na nikamuuliza daktari, mimi tayari niko katika hafla nyingine hapa Kenya Utalii College, itakuwaje nifike Bungoma na saa hizi ni saa 12? Akaniambia mimi sitaki kujua, niko na rafiki yangu Daktari Lusweti na nimemhakikishia kwamba nitafika. Kwa hivyo jinsi utakavyofika Bungoma sitaki kujua, lakini lazima uende, na ndio maana niko hapa. Kwa hivyo kabla sijamaliza, ningependa kuwaeleza kwamba watu wa Bungoma mna viongozi wazuri sana. Tafadhali muwalinde, tafadhali muwaweke nguvu waweze kuongoza, na wanapofanya hivyo tunajua tutaenda mahali pazuri. Nyinyi mnajua viongozi hawa. Na mwisho kabisa, ningependa, kwa sababu nimetumwa katika hali ambayo ni rasmi, niweze kusoma hotuba ya Daktari Beatrice, ujumbe ambao angewapatia nyinyi kina mama ambao mmejumuika hapa leo. Kwa hivyo nikisoma huo